Dula. Dula. Oh, Dula. Dula. Oh, bro. Rada. Nini kimetokea nini bro? Basi elewi. No my say. Oi Dula. Oi oi. Wa wa. Eh, rada.
Oye mwanangu, vipi tena, mbona tuharibiana mastimu? Wewe wajua napitia nini mimi?
Najua una haki ya kushtuka kwa sababu hujajua mimi ni nani.
Sasa hata nikishajua wewe ni nani, ndio itanitoa hizi stress zenye niko nazo, ama itanipunguzia matatizo yangu?
Dula, usipende kuongea vibaya kwa mtu ambaye humjui, na pia hujua amefuata nini kwako.
Wajaribu kumaanisha nini?
Bro, huyo mzee mwenye ulimuua, jua basi ni babangu mimi.
Eti umesema nini? Kwa hiyo wasema umeamua kunitonesha kidonda, sio? Eti na wewe pia umekaa wafurahi, msela ameua, si ndio? Msela ameua buda. Mwanangu, msela ameua, alafu na wewe pia wafurahi. Hivi ukifikiria ni uchungu gani mimi napitia? Wewe ukifikiria ni kitu gani mimi napitia?
Kama ningelikuwa na ubaya na wewe, ningekuwa tayari nishakuweka ndani, lakini ukiona mpaka sasa niko hapa, jua niko na malengo na wewe Dula.
Malengo? Ni malengo gani unayozungumzia wewe?
Kwanza niite Fabi, alafu nataka mi na wewe tuungane tumkute huyo Dizo.
Sio mbaya. Ni lipi linafuata kwa huu wakati?
Huyo shemeji yake Modyzo uliyemteka yuko wapi?
Mimi sioni kama hii sehemu ni salama sisi kuongea. Nilikuwa naonelea kama itakuwa vyema zaidi tukaenda kwangu tukaongea.
Sio mbaya, acha mwanzo nipitie nyumbani nibadilishe mavazi, alafu nitakurejea.
Odizo. Inakuwaje bro?
Safi tu.
Bro, najua unifahamu lakini nilikuwa na hoja, naomba tusaidiane tafadhali.
Ni hoja gani hiyo? Na mbona mimi si mtu mwingine?
Nimekuchagua wewe kaka, kwa sababu kwenye hii hoja unahusika 100%.
Ni hoja gani hiyo ambayo inanihusu mimi 100% na wewe ndio unahitaji msaada?
Kaka, mimi ni afisa wa usalama, lakini nililazimishwa niende leave kwa sababu ya kesi yako. Sijajua sababu ni nini, na cha kushangaza zaidi naona uko na ujasiri sana na hii kesi, so ningependa tuungane nijue chanzo cha hii kesi ni nini.
Ujasiri ndio ngao ya mwanaume. Iwe unafanya haki na hata ufanyi haki, ukiwa na ujasiri basi hiyo ndio ngao yako. Lakini pia naweza shindwa kukuamini kaka, kwa sababu watu wenye kuadaa ni wengi sana. Nitaamini vipi kuwa wewe ni afisa wa usalama?
Kuhusu kuniamini, hiyo toa shaka. Utaniamini kwa matendo yangu, wala sio kwa maneno.
Sio mbaya, acha nikuamini, lakini kwa sasa nilikuwa na program yenye ishakuwa fixed, so acha nimalizane nayo kisha nitakutafuta. Maybe uniachie namba yako.
Ningependa mimi ndio niachie namba yako, kwa sababu mimi ndio mwenye shida.
Ah, pamoja kaka.
Pamoja sana.
Ah, karibu Blood. Hapa ndo mahali nakaa kwa sasa hivi.
Asante sana kaka. Alafu pia hapa mahali napoona ni pazuri sana, kwa hiyo naona patakuwa vizuri na ile shughuli yetu.
Okay, naomba nipe majibu ya shemeji yake Dizo.
Kusema ukweli, shemeji yake Dizo mimi nilimuua kwa sababu nilitaka na wao pia wapitie kile kitu ambacho mimi napitia.
Hapo ndipo ulikosea kaka.
Nilikosea kivipi tena?
Nikuulize, shemeji yake Dizo ulikuwa umemteka kwa sababu gani?
Nilimteka ili awe chanzo cha mimi kupata zile document kwa haraka.
Kwa hiyo hizo document ulizipata?
Sikiza Dula, mtu huwa akiwa na hasira hawezi amua, na pia pombe haitoi mawazo kaka. Utasahau shida zako wakati umelewa, ila ukiwa sawa utabaki pale pale.
Okay, hiyo ni mistake tayari imetokea. Kwa huu wakati wewe uko na mpango gani?
La kufanya tumpigie Dizo na tumwambie kuwa hii siku ya leo ikipita bila document, basi shemeji yake tutamuua.
Okay, deal. Namba hiyo hapo.
Niambie Dula. Kwaje kamanda?
Safi sana, vipi?
Chonjo. Afande, mimi nilikuwa kuna mahali nataka msaada wako.
Okay, nakusikiza.
Kwa hiyo kesi ilikuwa unaiongelea wewe. Kuna shemeji yangu alitekwa. Na kwa saa hii nahitajika nifike huko na kuna mahali wananiita nipeleke document. So nilikuwa nataka tugawanye majukumu kama itawezekana. Kwa sababu hao watu najua akili zao, inabidi iwe hivyo. Kuko na picha walinitumia ya huyo mtu aliyekuwa amemteka, na hapo mahali napajua kwa sababu nishaifanya nao kazi. So kuna mahali amedate tukaonane nao tumalizane, ndio nikachukue mtu wangu. Mimi nilikuwa nataka nikutume wewe huko kwa sababu hizo document sitaki kwenda zipeana. So uende huko ukaangalie huyo mtu mchukue, mimi kule nenda wahada na sitowapa document.
Sio mbaya, lakini nitaendaje mahali ambapo sipafahamu?
Kuhusu kupajua, hiyo sio issue. Lakini pia Dula ni mtu fulani hatumiagi mawazo sana, yatumia nguvu sana.
Kwani bado unaamini Dula ako peke yake?
Wajaribu kumaanisha nini tena?
Kufikia muda huu, huyo aliyenitoa ofisini mimi ako na Dula na wameungana. Na inavyosemekana ni mandugu. Yaani Dula aliwa babake mwenyewe bila yeye kujua.
Hiyo nayo shida. Lakini vile wamehitaji kuniona, naona tuimalizie tu hii kesi. Fika eneo la tukio, hata nikawaone, nijue majambazi wangu kamili ni kina nani.
Hivi kaka, wewe ukifikiria huyo Modyzo yuweza kuja hapa kweli?
Mi sioni kama Dizo anaweza ruka huu mtego.
Basi sawa, acha tusubiri tuone majibu. Document ziko wapi?
Tulia Dula, vitu vizuri havitaki haraka.
Wewe shemeji yangu yuko wapi?
Dizo, nakujua vizuri sana na nisingeweza kuleta mtu hapa bila ya document.
What if niwe na mimi nimesema sipeani document bila ya kumuona, mtafanya nini?
Utatoa document ama utaleta vigezo vingi?
Kwani wadhani mimi sijasoma kama wewe?
Au wadhani mimi ni mtu wa kutumia manguvu tu kama vile unavyotumia wewe?
Sikia Dizo, mimi nilikuwa nataka nione document alafu ndo maneno mengine yafuate.